Habari, naitwa Dr. EUNICEMSUYA kutoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ALMC kutoka Arusha. Nafanya kazi katika kitengo cha pediatric ambacho ni kitengo cha watoto, na katika elimu ya afya leo tunakwenda kujifunza kuhusu upungufu wa damu kwa watoto. Hapa ALMC tumekuwa tukipokea watoto kadhaa, ikiwepo watoto ambao ni premature, ambapo wengi wao ndio tunapata shida sana kuhusu kwenye damu yao kuwa chini kwa kuwa na upungufu wa damu chini. Kwa hiyo tutaenda kupitia jinsi sababu na tiba na prevention za upungufu wa damu kwa watoto. Nini maana upungufu wa damu kwa watoto? Upungufu wa damu kwa mtoto au watoto ni hemoglobin ambayo ni ile chembe nyekundu kuwa chini kwa kiwango kinachotakiwa. Sababu zinazoweza kumfanya mtoto akawa na upungufu wa damu ni namba moja ni blood loss, yani kupoteza damu. Mtoto anawezaje kupoteza damu? Kwanza ile anapozaliwa, kama kuna historia ya mama kupata abruptio placenta, ambayo hiyo ni kondo la mzunguka mtoto kukatika, kujiachia au kuwa kumejiachia kabisa au imejiachia kidogo, inaweza kampelekea pia mtoto kufanya nini? Damu yake kupungua. Lakini pia kutolewa damu mara kwa mara kwa ajili ya vipimo, na hawa nikiwaongelea zaidi sana wale watoto ambao ni premature, ambao wamelazwa wodini. Mara nyingi wakiwa katika zile wiki ambazo hawajatimia chini ya wiki 37, wana riski ambayo wanaweza kupoteza damu kwa ajili tu ya kuwa na kutolewa damu. Na sababu nyingine ni genetics, ambapo tunaweza tukaongelea in terms ya kwamba zile chembe nyekundu kutengenezwa zikiwa nyingi zikutengenezwa, lakini pia kuvunjika kwa chembe nyekundu inaweza kuwa ni sababu ya genetics, kwamba ana deficiency ya G6PD deficiency, au kwamba anaweza kawa na RH incompatibility au ABO incompatibility, kwamba blood group ya mama na ya mtoto ni tofauti, especially group ya mama ikiwa O au mama ni negative afu mtoto blood group yake ni positive. Kwa hiyo inachangia kuvunja vunja zile chembe nyekundu za mtoto. Hapo inaweza kampelekea mtoto pia akapata manjano na pia mtoto akawa na upungufu wa damu. Lakini pia tunaongelea maambukizi ambayo ni infection. Tuna purple virus ambapo mtoto akipata hizo virus anaweza akapata ikafanya kwamba utengenezaji wake wa zile chembe nyekundu zikawa chini. Kwa inaweza kumsababishia mtoto kupata nini? Kupata upungufu wa damu. Lakini pia tunakuja kwenye vyakula ambavyo pia vinaweza vikasababisha kwamba mtoto akawa na upungufu wa damu, ambapo vyakula vyenye virutubisho ambavyo vinavyo contain iron ambayo ni chuma, vitamin B12 na folic acid. Hapo kwenye vyakula sasa mtoto amezaliwa ana riski ya kwa sababu tunavyoongelea sababu kwenye virutubisho tunamwongelea pia mama akiwa pregnant, sababu tunaanza kuongelea ile madini ya chuma ambayo yanasaidia kutengeneza ile hemoglobin, zile red blood cell. Kwa hiyo tunaongelea kwamba kwenye vyakula especially mama akiwa wiki ya 28 kuanzia 27 akiwa ile third trimester, anatakiwa kuwa anaweza kuwa anapata zile iron supplement, kwa sababu ndio mtoto anaanza kuzistore kwa wingi zile iron supplements, zile irons, ili aweze kuendelea kutengeneza damu yake mpaka miezi 6. Kwa hiyo baada ya miezi 6 anatakiwa aanze sasa kula vile vyakula vyenye virutubisho. Kwa hiyo kwenye ile sababu ya vyakula vyenye virutubisho tuna recommend kwamba mtoto chini ya miezi 6 anyonyeshwe bila kitu chochote, bila maji, bila uji, bila maziwa ya ng'ombe, kwa sababu maziwa ya ng'ombe hayaruhusiwi kabisa kwa mtoto ambaye ana chini ya umri wa mwaka mmoja. Na hiyo ni kwa sababu ya kwamba maziwa ya ng'ombe yana protini nyingi na yana calcium, yanazuia kunyonywa au kuabsorbiwa, absorption ya madini ya chuma. Asante sana kwa kututazama katika chaneli yetu ya ALMC. Tafadhali unaweza ukasubscribe channel yetu ili kuendelea kujifunza elimu za afya mbalimbali kupitia channel ya ALMC.